Malava, na pia kulikuweko na vurugu hiyo jana mchana. Na sasa mtazamaji, tunaungana na mwanahabari wetu Timothy Kipnusu ambaye amekuwa akikita kambi pale kuweza kufuatilia jinsi uchaguzi huu umekuwa ukiendelea katika eneo bunge hilo la Malava, jinsi wapiga kura waliweza kujitokeza na hadi kufikia sasa ambapo tayari matokeo yanaendelea kuhesabiwa katika eneo bunge hilo. Na Timothy Kipnusu, kama unanipata, habari asubuhi, na tueleze tu ni mambo yako vipi katika eneo bunge hilo la Malava.
Mwenzangu Nancy Onyancha, ukiwa kwenye makao makuu ya shirika la utangazaji nchini KBC. Hatimaye hayawi hayawi huwa na chururu sindondondo wakazi wa eneo bunge la Malava katika gatuzi la Kakamega baada ya kusalia mayatima kwa takriban miezi 7 sasa wamepata mbunge wao mpya, na bila shaka mbunge ambaye ni mteule katika kinyang'anyiro hiki ambacho kilivutia wagombea 9 ni David Athman Ndakwa ambaye alikuwa anawania kupitia chama cha UDA na amezoa takriban kura 21,654 akifuatwa kwa karibu sana na mwaniaji wa chama cha DAP Kenya ambaye bila shaka ni Seth Ambusini Panyako ambaye amejizolea takriban kura 20,210. Katika kinyang'anyiro hiki vile vile mwaniaji ambaye amekuwa nambari ya tatu anafahamika kama Wilberforce Tuvei. Tuvei ameweza kujizolea takriban kura 610 na bila shaka katika hotuba yake ya ushindi Ndakwa ameweza kutoa shukrani zake za dhati kwa serikali, kwa maanake serikali alikuwa anawania kiti hicho kupitia chama cha UDA, chama ambacho ni tawala. Akamshukuru Rais William Ruto kwa kumpatia nafasi kuwania kiti hicho kupitia chama hicho cha UDM, na amejitolea kwamba ataweza kuhakikisha kwamba ndoto ya Malulu Injendi aliyefariki mwezi Februari ataweza kuhakikisha kwamba anatimiza na changamoto ambazo zimeweza kukumba wakazi katika eneo hili. Kwa hivyo ni pigo kubwa kwa upinzani akiongozwa na George Natembeya, gavana wa gatuzi la Trans Nzoia, na vilevile naibu kinara wa chama cha DCP Cleophas Malala. Manake mwaniaji wao hajaweza kufaulu kuweza kutoa kiti hiki cha ubunge, lakini baadhi ya vinara wakuu katika eneo hili la magharibi akiwemo spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula na waziri mwenye mamlaka makuu zaidi Musalia Mudavadi ambao walikuwa wameweza kuhakikisha kwamba kinyang'anyiro hiki kinakwenda kwa David Athman Ndakwa. Kwa hivyo hii leo basi wanajawa na kiasi cha tabasamu, manake mwaniaji wao ameweza kupata ushindi au kuibuka kidedea katika kinyang'anyiro hiki. Kwa hivyo tutakuwa tunasubiria iwapo Seth Ambusini Panyako atapinga matokeo haya, manake hapo jana kulikuwa na vuta ni kuvuta ya hapa na pale, akitoa lalama za hapa na pale kuhusiana na jinsi zoezi lenyewe linafanyika, kwamba ngome yake watu hawajajitokeza kwa wingi, hasa eneo ambalo yeye alikuwa anapiga kura katika shule ya msingi ya Lunyu katika wadi ambaye ni ya Manda Shivanga, akisema kwamba kuna njama ya kuhakikisha kwamba wale wafuasi wake wapewe nafasi kuja kujitokeza kuweza kupiga kura. Kwa hivyo tutasubiri iwapo atapinga matokeo haya. Kumbuka kwamba katika kinyang'anyiro cha mwaka 2022 alipokuwa akiwania na Malulu Injendi akaibuka na ushindi tofauti ya kura 2000, aliweza kupinga matokeo hayo lakini hakufaulu. Kwa hivyo sisi tunasubiria tu iwapo vile vile atapinga matokeo hayo, manake kabla ya kutangaza kwa matokeo haya, mwenzangu Onyancha, naibu kinara wa chama cha DCP Cleophas Wahungu Malala alikuwa ametoa wito kwa msimamizi mkuu wa uchaguzi Salim Abdalla katika eneo bunge hili la Malava kuhakikisha kwamba amevifungua vijisanduku kadha ili kudhibitisha iwapo kweli mwanaji wao Seth Panyako hajaibuka na ushindi. Kwa hivyo tutakuwa tunakuletea Taarifa hiyo pindi tu itakapochipuka, manake nafahamu fika kwamba watakuwa wanatoa taarifa kuhusiana na jinsi zoezi hili limefanyika, na ilikuwa ni mtihani mkubwa kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, manake ilikuwa inawekwa kwenye mizani kabla ya kinyang'anyiro cha mwaka 2027, na baadhi tu ya wale ambao wameweza kuzungumza, tumezungumza nao ikiwemo mshindi wa kinyang'anyiro hiki au kidumbwedumbwe hiki David Ndakwa ameweza kuipa sifa kedekede tume hii ya uchaguzi akisema kwamba imeweza kufanya zoezi hili kwa njia ya huru na haki. Ni hayo tu kutoka kwangu Timothy Kipnusu, sina la ziada na kurejesha kwako studioni Nancy Onyancha.
Naam, asante sana Timothy Kipnusu kutoka eneo bunge la Malava ambapo tayari wameweza kupata mshindi wa uchaguzi huo mdogo ambao ulikuwa unafanyika katika eneo bunge hilo, na tayari wameweza kupata atakaye waongoza hadi kufikia uchaguzi mwingine wa mwaka wa 2020.